Ni mfano wa kwanza kuona ni kwa nini mwanadamu aliishia mautini. Ni kwa nini mwanadamu aliishia mautini. Adamu ndiye mfano wa kwanza. Tunamsoma yeye, alafu tunaona vile mwanadamu alivyoishia katika mauti, alivyoishia mautini, alivyoishia mautini. Si kama tumeandika. Adamu ni mfano wa kwanza kuona ni kwa nini mwanadamu aliishia mautini. First Timothy chapter 2 13 mpaka 15. First Timothy ni Timotheo. First Timothy chapter 2 ndio ni Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza, wewe uko sawa. Uko sawa. Iko huko nyuma, ukianzia nyuma utakuta Timotheo. Timotheo wa kwanza
Timothy iko huko.
ni karibu na Waebrania, katikati ya kitabu cha Waebrania na Wathesalonike. Thessalonians. Katikati ya Thessalonians na Hebrews. Timotheo ako katikati. Katikati Hebrews, Thessalonians wa pili,
First Timothy,
Second Thessalonians na wa Hebrews, Tito. Oh, ni Tito. Karibu, ako karibu na Tito, ni ndugu yake, ni jirani ya Tito. Siku moja nitamuona Tito.
Timotheo.
Siku moja nitakutana na Tito tupashane habari. Haleluya. Unajua, by the way, wakati utakutana na Tito, Tito hatakuwa na habari. Kama umejifunza vyema, Tito hatakuwa na habari kukuliko. Kila anasema maana si ndio ulijifunza. So hamtaanza kuangaliana na Tito kama watu wa mjuani. Ukiangalia Tito unamwambia ndugu yangu kabisa wewe ndani ya Kristo. Haleluya. Siku moja atakuwa na Tito. Timotheo tutakumbatiana. Timotheo mambo. Hey. Musa Ibrahim tutakutana. Si kama huko wanafanya tunafanyanga ngota. Ngota Musa Ibrahim, Musa Ibrahim. Je, salamu uje watu, lakini huo wokovu ni ukiokoka mbaya sana ni mbaya sana yani. Ukiokoka vibaya kwa fundisho mbaya. Tulikuwa tukiambiwa hatukifanya hivi, hiyo salamu sasa wewe
Ni ya jehanamu.
ni ya jehanamu.
Alafu corona ikakuja ikakuwa ndio mtindo wa kusalimiana.
Ikawa ndio mtindo. Unajua corona ilifanya watu tukajifunza vitu sana by the way. Ati ama abu hivi kusalimiana hivi alafu mnafanya hivi. Ati ni mbaya. Sasa hivi vitu vya mwilini, vitu vya mwilini tu. Kwanza corona ilipokuja hata ilifika mahali mnaambiana tu mko poa? Bali asubuhi hata hamtaki kukaribiana. So salamu hasina shida. Haleluya. Ni culture. Kuna wana ambao hata wanaweza kuwa wanasalimiana hivi. Ni kama kwenye bunge. Kwenye bunge wakati mmoja amesema point, hawaruhusiwi kupiga makofi.
Hiyo ndio makofi.
Si wanakonganga huku ama ni wapi, pa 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 na miguu.
Chini.
Na leo hii kukupigia makofi na miguu hapa, utaanza kusema mmenidharau sana. Mnanipigia makofi na miguu. Ni culture tu, haleluya.
Unanikanyangia.
Mnaweza, ya unanikanyakia chini. Salamu unaweza salimiana vyovyote unavyotaka. Mnaweza salimiana kwa mapeka hivi. Mnaweza kusana hapa hivi, habari ya leo. Mkuu bila mmetaka wenyewe, haleluya. Maana hata ukifuatilia Yesu alikuwa anasema salamu. So kuna uwezekano pia Yesu kuna uwezekano hata Yesu hajui wakati ule kuna uwezekano mkubwa hawajui kabisa. Salamu za Yuda kwa Yesu ilikuwa ni nini?
Busu.
Busu. Siku moja atakuja kujifunza mambo kama hayo ya kuna busu takatifu. Unajua kwa culture ya Wayahudi walikuwa wanatumia kabisa busu ya kawaida. Culture, ilikuwa ni culture. Ni kama kuna kwa Wayahudi heshima, kumheshimu mtu ambaye ni mzee, mtu ambaye umemtambua ama mhubiri nini nini, walikuwa wanamuosha miguu. Yaani akiingia anaoshwa miguu kwanza.
Culture ilikuwa ni culture. Angalia kina Ibrahim wanaona wale malaika alafu anawaosha miguu. So kuna culture za watu, kuna culture. Sasa ukisema kwamba hukusikia injili nyingine ilifika mahali ikasemekana ati tukisalimiana hivi tena ni mbaya hivi. Ati hiyo ni alama inakuanga kwa Nokia, sasa inazungumza alama za shetani. Nashukuru kitu kimoja by the way. Ukifundishwa vibaya, ukiamini vibaya ni mbaya sana. Mpaka kufikia saa hii. Wewe kuna alama yote huwa inakutisha. Mpaka unaona signs, unasikia kuna alama za shetani za kuzimu. Shetani ana uwezo wa kuandika. Nani waliziandika hizo alama?
Wanadamu.
Alafu unaambiwa alama ni za nani?
Za shetani.
Narudia kusema, ndio nikaambia mtu, ukiambiwa awe ni nabii yeyote, anakuambia pesa yako ilifungwa, mwambie pesa yangu haijawahi fungwa.
Fungwa.
Na haitawahi fungwa. Alichokibariki Mungu hakuna anayeweza kufanya nini? Laani. Vinavyotoka kwenye mikono yangu vimefanyaje? Uisime ikaona. Alafu hiyo mic ikaona. Alafu ona, hii ni pesa. Napeana mfano, hii ni pesa. Iko mfukoni. Iko wapi? Ni pesa ya nani? So ikianguka nitasemaje? Pesa yangu imepotea. Si ni kweli? Chukua pesa. Enda ununue sukari. Sasa huyu imetoka kwangu, imeshift, imeenda kwa nani?
Kwake.
Bado ni yangu. Ni ya nani sasa?
Yake.
So huyu amekataa kwenda kukunywa chai.
Ameenda
Ameenda kuiharibu, sijui kufanyaje. So ameharibu pesa ya nani?
yake.
Sasa kwa nini tunadanganywa na wahubiri? Akili tu rahisi.
Amejifunga mwenyewe.
So nani kajifunga?
Yeye mwenyewe kuchukua pesa
So hata wai endelea, maneno aliyosema kwako ameyasema wapi? Kumbe alikuwa anajisemea.
kwake.
Kama alisema hautaendelea, hautafanikiwa. So ni yeye hataendelea, ni yeye hatafanikiwa.
Inashika kwa sababu naamini amenichawi.
Yeah. Sasa wewe unaambiwa ati oh, pesa yako ilichukuliwa. Kataza nabii, mwambie pesa ya nani? Yangu. Mimi sioni inakuwa na pesa ikafungwa mahali. Pesa yangu inakaanga mfukoni. Sasa hivi nina elfu kama 2 ziko mfukoni, pastor. Zangu mimi. Ile siku nilimpatia huyo maana anaweza kuelezea mpaka ukamuona kweli ni mwenye anakuambia unamjua. Mwambie hujakosea kabisa, nilimpea 500. Lakini nilipompa 500 ilitoka kwangu ikaenda wapi? Kwake. So hiyo pesa nilimpa iwe yake. So ilikuwa ya nani? Yake. So kama alienda kuweka mahali, ameweka maisha yake mwenyewe, si mimi. Unakuwa umemfunga nabii. Haleluya. Lakini wewe unakubali pesa ilifungwa. Alafu anakuambia toa pesa nyingine kufungua nyingine. Wewe utatapeliwa mpaka usikie jasho linakutoka. Haleluya. Bwana. Yaani injili zimejaa duniani za ajabu kweli. Anasemaje Timotheo wa pili? Yaani Timotheo wa kwanza 2:13 na 10 mpaka 15. Soma. 2 Timothy chapter 2:13.
Second ama first? Ni second ama ni first?
First Timothy, eh?
Timotheo wa kwanza 2:13.
Yeah.
Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye.
Nani aliumbwa wa kwanza?
Adamu
Hawa akaumbwa.
wa baadaye.
Sawa, hawakuumbwa at the same time, eh? Mmoja aliumbwa, mwingine akaumbwa baadaye.
14. Wala Adamu hakudanganywa.
Ai,
Adamu hakufanyaje?
hakudanganywa.
Yeah. Sisi nilifundisha Sunday nikasema aliyetanganywa, maandiko nisema ni nani? Hawa. Na tukasoma Wakorintho. Hata Hawa inasema hapa, Wala Adamu hakutanganywa, ila mwanamke alitanganywa kabisa, akaingia katika hali ya sasa. Aliyetanganywa ni nani? Sasa sikia, anamaanisha kwamba Hawa kuna kielelezo alikifuata. Haleluya.
Si kwamba shetani ndiye alikuja kumshawishi, alifuata kielelezo fulani. Maana wewe kuamua kutoamini Injili, si shetani anakufanya usiamini. Kuamini Injili ni uamuzi wako, aidha uamini ama ukatae. Haleluya. Usimuzie shetani. Shetani anafanya kazi katika ujinga, katika ignorance yako. Usipofanya hivyo hawezi pata nafasi. So wala Adamu hakutanganywa, ila mwanamke alitanganywa kabisa kuingia katika hali ya kukosa. So aliingia katika makosa kwa sababu ameona kielelezo, amefuata. Kuna kitu ameona na akakifuata. Anasema walakini ataokolewa, walakini ataokolewa kwa usasi wake kama wakidumu katika imani na upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi. So uzao ni mbegu. Anasema tumesoma wapi uzao? 15. Walakini ataokolewa kwa usasi ya usasi. Usasi wake, maanake anazungumzia uzao ambao ni mbegu. Maana yake ataokolewa katika nani? Kristo. Walakini ataokolewa kwa usasi wake kama wakidumu katika imani. Imani, unaelewa imani ni ya nani? Ni ya Kristo. Na upendo ni wa nani? Ni wa Kristo. Utakaso ni wa nani? Wa Kristo. Pamoja na moyo wa nini? Wa kiasi. So uzao ni mbegu, maana yake ataokolewa katika Kristo. Mstari ni nini? Maanake mstari huu anazungumzia hii mistari mitatu, ana mpaka huu 15 anazungumzia kwa habari ya wokovu unaopatikana ndani ya nani? Ya Kristo. Wokovu unaopatikana ndani ya Kristo. Ngaja tutakuja kujifunza hilo somo lingine kwa wakati mwingine, hiyo Timotheo wa kwanza tutakuja kujifunza zaidi. So tunaona Adamu na Hawa hawakufanya kosa linalofanana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tunaona Adamu na Hawa hawakufanya kosa linalofanana. Nafikiri tulisoma Romans ikasema hata hao wasiofanya kosa lifananalo na la Adamu, mauti iliwafikiria bado. Haleluya. So kuna Hawa yeye hakufanya kosa, maana hapa anasema Hawa yeye alitanganywa. Hawa yeye alitanganywa. So tunaona nini? Hakuna aliyetenda dhambi kwa ajili ya mwingine. Haleluya. Kama kosa la Hawa hakufanya kosa linalofanana la Adamu, maana yake hakuna aliyetenda dhambi kwa ajili ya mwingine. So hakuna mtu anatenda dhambi kwa ajili ya mwingine, na wewe huwezi ukatubu kwa ajili ya mwingine. Babu yako alitenda dhambi akafa katika dhambi, haiwezi kukufuata, haiwezi kukuandama. Wewe Mungu anakuangalia wewe. Injili inahubiriwa kwako, ni wewe uamini kile ambacho Kristo anasema katika maisha yako. Haleluya. So usiamini kwamba ulirithi dhambi za fulani, consequences zinakufuata. Hapana. Hivyo matendo yao hayakufanana. Matendo ya Adamu na Hawa hayakufanana. Makosa ya Adamu yalikuwa kielelezo cha Adamu, ilikuwa kielelezo. Makosa ya Adamu yalikuwa kielelezo cha Adamu kutenda makosa yake. Makosa ya Adamu yalikuwa ni kielelezo. So makosa ya Adamu ilikuwa ni kielelezo. Ilikuwa ni kielelezo. Tuko karibu kumaliza. Tuko karibu kumaliza. Tuko karibu kumaliza, muda umetukataa. So Adamu alionekana kuwa weak point ya Hawa. Nimesema makosa ya Adamu yalikuwa kielelezo cha Adamu kutenda makosa. Kutenda makosa yake. Makosa ya Adamu yalikuwa ni kielelezo cha Adamu kutenda makosa yake. So yeye Adamu kutenda makosa ni mfano, ni kielelezo. So andika hivi, kama umemaliza andika kwamba Adamu alionekana kuwa weak point ya Hawa. Adamu alionekana kuwa weak point ya Hawa. Adamu alikuwa Alionekana kuwa weak point ya Hawa. Haya, umeandika Adamu alionekana kuwa weak point ya Hawa. So Adamu ndiyo mfano au kielelezo cha dhambi na mauti. Adamu ndiyo mfano au kielelezo cha dhambi na mauti. So Mungu siyo yeye aliyeleta dhambi, Mungu siyo yeye aliyeleta mauti. Adamu ndiyo mfano au kielelezo cha dhambi na mauti. Ukitaka kupata dhambi, mtazame Adamu. Ukitaka kujua dhambi na mauti, unamuona Adamu vile alivyotenda dhambi, vile alivyokataa kusikia habari za Mungu. So kwenye Genesis maandiko yanaposema kula matunda ya mti wa katikati, haikuwa na maana kulikuwa na matunda hii, matunda kama mapera hii. No, no, no. Alikuwa anazungumzia mti, ni lugha ya picha kuzungumzia knowledge, ufahamu. Haleluya. Yes. Nataka kuuliza swali. Hapa ukitaka tukuuliza swali unauliza majibu ndio tunaenda pamoja. So maana watu wanasema mti wa katikati wameupa majina tofauti, eh? Mti wa katikati ulikuwa hii, ulikuwa hii, ulikuwa hii. Musa alikuwa anahubiri Injili. So mti wa katikati huo ndio mti wa uzima. Mti wa uzima manake ni Injili, ni habari kuhusu Kristo. So hizo habari zinapokuja kwako, nataka kuelewe, hakukuwa na miti miwili, ati kuna mti wa uzima. Unaitwa mti wa uzima. Si kwamba kulikuwa na mti wa uzima alafu tukawa na mti wa mema, wa ujuzi wa mema na mabaya. Hatukuwa na miti miwili, mti ni mmoja. Sasa Mungu amesema hivi, nataka uone huu mti. Huyu ni mti mmoja. Mungu anakuambia matunda ya kila mti. Matunda ya kila mti wa nini? Tusome hapo 16, tusomee. Tusinukuu akilini bwana. Ni 16 tu Mwanzo. Genesis chapter 2 verse 16.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
Matunda ya kila mti, si matunda ya kila miti.
Mti
Miti ni wingi, mti ni mmoja.
mmoja.
So matunda ya kila mti mmoja wa bustani ule.
Aweza kula.
So huu mti mmoja una matunda. Tuko pamoja? Na kweli mpaka leo si tunajua hivyo. Kwenye Agano Jipya tumeelezewa matunda yake. Na tunda la Roho ni upendo. So huu mti umebeba nini? Upendo. Ukisha upokea upendo ndani yako, utafurahi, utakuwa na kiasi, utakuwa na utu wema na kadhalika, eh? Unaona, utakuwa na uvumilivu kwa sababu ya upendo wa Mungu. Sasa Mungu anapomwambia Adamu matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, alafu anamwambia usipokula hii, manake anaita yeye kukataa kukula, ndio Mungu anaita mti wa ujuzi wa mema na mabaya. So kula matunda ya mti wa bustani, kukula matunda ya kila mti, kukula matunda ya kila mti wa bustani. Kukula ni lugha ambayo Musa ametumia kusema kuamini. Haleluya. Musa ajui lugha ya kusema kuamini. Angalia wakati Musa amesema ni kitambo miaka. Yesu anapokuja ndiye anaanza kuleta jambo la nini? Kufafanua. So Musa akisema kula matunda ya huu mti, Musa anasemaje? Amini kila ambacho unaelezewa. Pokea knowledge, pokea haya maarifa, amini, amini ufahamu. Ukikataa, kukataa kwako kunaitwaje? Mti wa ujuzi wa mema na mabaya. So mti ni mmoja, amini ndio kukula yale matunda. Ukikataa ndio wewe mwenyewe umefanyaje? Unaitwa kukataa kwako mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa imani ni uzima. Ukiamini umepokea uzima. Ukikataa kuamini umepokea nini? Mauti. Sasa Mungu ametengeneza Uzima. Yaani ameleta uzima, ndio mwanzilishi wa uzima. Sasa Mungu hajataka wewe ukatae uzima, anakushawishi ukubali uzima. Wakati kila Mungu alimwambia Adamu, alimwambia hivi, amemhubiria kwanza Injili, akamwambia matokeo kama atakataa kuamini kila kitatendeka kwake. Haleluya. So Mungu anakuhubiria, amekuonyesha njia iliyo sahihi, amekuonyesha kila kinachostahili katika maisha, alafu akakwambia lakini kama utakataa basi kuna matokeo haya utakabiliane nayo, ambayo baada ya dhambi kuingia mauti inakuwa imefanya nini? Inafuata. So aliyeleta dhambi duniani ni Adamu. Aliyeleta mauti duniani ni Adamu. Aliyeleta uzima wa milele duniani ni nani? Kristo peke yake. Mungu wa kweli. Haleluya. So dhambi na mauti ni kazi ya mikono ya mwanadamu. Haleluya. Mungu yeye amesimama pande ya uzima. Na ninaposema hivi panua mawazo, maanake Mungu hawezi akaua. Haleluya. Mama mwingine alisema mahali kitu akasema, siku mtu alikuwa amekosea akasema hivi, ya Mungu atawachoma, Mungu atawachoma. Nikamuuliza swali, mama, yaani una maana Mungu anachoma watu tena? Akasema, oh, sikuchoma. Atafanya kama wakati wa Nuhu, ataleta karika juu yao. Nikamwangalia nikaona mama huyu hana ufahamu, tutasumbuana hapa. Nikanyamaza kwanza tu, nimtengenezee muda mzuri, nimfundishe kama atakubali. Haleluya. Mungu tangu Mungu hakuwepo, yaani Mungu, acha tuseme Mungu hajawahi ua mwanadamu. Mungu siku zote anawaokoa wanadamu kutoka katika maangamizi. Haleluya. So maangamizi yanatokana na mwanadamu yeye mwenyewe kujitengenezea, kucreate. Una create namna utakavyoangamia. Haleluya. Haleluya. Sasa we mfano, umeambiwa vizuri, dada huyu ana ukimwi. Nafikiri mwa mnaona hivi tuko kwa nyumbani. Mama akakufa nyumbani ama baba akakufa nyumbani. Alafu kabisa kuna tangazo kwenye matanga. Kilichomuua huyu ulikuwa ukimwi. Sasa wacha tuchukulie ni bwana amekufa. Kilichoua huyu mume ulikuwa ukimwi. Unajua huku Luyani kuna fani sana, vitu fani. Alafu tusee wasee na vijana siku hizi. Ukiona mtu ametoa koti lake ameenda akaangisha kwa kiti, anamaanisha kwamba mimi ndio ninarudi hapo. Sasa unaweza kuta makoti kadhaa yameangishwa hapo, kutangaza kwamba wanapiga kombe, mimi ndio narudi hapo. Mimi sasa ni mmoja mama mwenyewe ataamua ni nani.
Mmoja achaguliwe.
Sasa ndugu, wewe umeambiwa kilichomuua huyu ni ukimwi. Hata kuku pata kamesa, kuku achamesa mahindi. Yaani hata hamjatoka hapo, wewe tayari umetoa koti la kwako umeenda. Kwani ukusikia wakisema kilichomuua? Na wewe mwenyewe hauna. Tayari unajua vizuri hauna. Lakini tamaa. Unaenda unaangisha pale. So wewe mwenyewe msima mzima unaenda kufanya nini? Pokea ukimwi. Haleluya. So kufa kuna kufanya nini?
Kumbe
Kuna kufuata, eh? Si ni kweli?
hata natoroke. Sikimuita.
Yaani unaambiwa huu ndio uzima, ukikataa uzima utakufa hakika. So umeambiwa utakufa. Hakika unakataa uzima makusudi ili ukufe. Kwani ukiambiwa huyu mama alikuwa na msaka alikufa ukimwi, wewe ukienda hapo wewe unatangaje?
Kukufa. Kifo inakuita.
So umetangaza hadharani kwamba mimi niko tayari kufanyaje?
Kufa.
Oh, wanadamu bana, ni nini hii kweli? So nini mauti ya kiroho? Nini mauti ya kiroho? Nini mauti ya kiroho? Tunamaliza. Nini mauti ya kiroho? Ni makosa ambayo mwanadamu anafanya kama kielelezo ambacho Adamu alifanya.
Nini mauti ya kiroho? Ni makosa ambayo mwanadamu anafanya kama kielelezo ambacho Adamu alifanya. Kama kielelezo ambacho Adamu alifanya. Nini mauti ya kiroho? Ni makosa ambayo mwanadamu anafanya kama kielelezo ambacho Adamu alifanya. Haleluya. So Yesu anawaona, alitufundisha kwamba mtu ambaye hana uzima ndani yake tayari amefanyaje? Amekufa. Mtu ambaye hana uzima wa Mungu tayari ndani yake amekufa. Wakati ambapo anapata uzima amefufuliwa. Haleluya. Anakufa na Kristo amefanya nini? Anafufuka. So watu ambao wako ndani ya Kristo wako hai, na wale ambao wako ndani ya Kristo tayari wamekufa, hata kama wanatembea kwenye uzima wa mwili, lakini kwenye roho zao wamekufa kwa sababu hawana uzima wa milele ndani yao. Haleluya. Hayo yanaitwa mauti ya ndio mauti ya kiroho. Kukosa uzima. Psalms chapter 51 verse 3 ndio Zaburi. Psalms 51 verse 3. Zaburi ya 51 3 3 3. Psalms. Tuharakisha tumalize, hatuna muda, kaja tulianza very late.
Zaburi ya 51:3. Maana nimejua mimi makosa yangu.
Kuna mmefika hapo na nyinyi? Zaburi huku katikati, huku katikati ya Biblia huku. Huku katikati ya Agano la Kale. Katikati ya Malachi na Genesis, hapo katikati huku ukiangalia. Enda tu kabisa, enda tu kabisa. Inaitwa Zaburi. Enda kabisa katikati, chukua tu page kubwa hapo katikati. Enda huko katika, endelea mbele hivyo tu. Kuna mtu wa kumsaidia? Umeiona? Zaburi 51. Penye imeandikwa 51 verse 3. Umefika? Verse 3. Inasemaje? Unaweza tusomea? Au Kiswahili itakushinda. Nani atasoma? Dek, soma.
Verse 3. Maana nimejijua mimi makosa.
Hebu ngoja,
Psalms.
hebu soma tena. Maana
Zaburi.
soma hapo hapo. Mimi maana
Maana nimejua mimi makosa yangu.
si nimejijua. Maana nimejua mimi makosa yangu.
Yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima.
Nikuulize sasa wewe. Daudi anasemaje?
Amejua makosa yake.
Sema kwa sauti.
Amejua makosa yake
Na nini ingine?
Na dhambi
na dhambi yake i mbele yake daima.
So Daudi alijua vitu, alijua nini? Makosa yake na dhambi yake.
Makosa yake na dhambi yake.
yake.
Nani alijua?
Zaburi.
Alijua nini? Zaburi.
Daudi.
Nani?
Alijua makosa yake na dhambi yake.
Nani huyo?
Daudi.
Daudi.
So makosa ilikuwa ya nani?
Ya Daudi.
Ya Daudi.
Hakurithi.
Hakuli
Yeye mwenyewe alifanya.
Asemi alirithi kwa Adamu?
hajasema
Hakuna.
Asemi alirithi ya babu yake? Anasema makosa ni ya nani?
yake yeye mwenyewe.
Yake.
So makosa inakuwa ya nani? Ya mtu mwenye.
Ya
Mwenyewe.
So Daudi anatuonyesha kwamba hakurithi bali alikuwa ya nani?
ya.
Yake mwenyewe. So Daudi anasema makosa ni ya kwake, hajasema makosa ni ya baba au mama yake. Kuna mahali amesema makosa yangu ni ya baba yangu na ya mama yangu. No, makosa amesema ni yake. Mstari wa 5 unasemaje? Take soma. Soma dekla.
Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu. Mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Anasema tazama mimi niliumbwa katika hali ya nini? Ya uovu. Mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tutakuja kuangalia zaidi ya huo mstari maana huwa unapewa mambo mengi sana. Huu mstari tutakuja kuangalia zaidi. So nini Daudi anasema? Nitasema hapa mbele kidogo kuhusu huo mstari. Daudi anasema nini?
Ona, ona, niangalieni. Tazama mimi niliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Ukitafakari kwa hali ya kawaida unaweza sema mama yangu alikuwa kwenye ndoa, lakini mimi akanisaa nje. Si ni kweli? Si kama unaelewa kitu. Yaani ukiisoma tu kwa kawaida, eh? Yaani niko kwa mama ako kwa ndoa, akatoka nje ya ndoa, ndio mimi nikapatikana.
Ama kwa njia nyingine unaweza chukulia huyo mama hakuwa ameoleka, maybe akapatana na mtu.
Akapatana na mtu nje kabla ya ndoa. Ukisoma kwa haraka kabisa inaleta yaani ukisoma tu kawaida unaona kabisa kuna kitu kama hicho. Lakini tunaona kwamba hapo nyuma maana tazama mimi niliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Unaweza ukafikiria Daudi anamaanisha mimi kuwa mwenye makosa, mimi kuwa mwenye makosa maanake dhambi yangu ilitokana na nani?
Na mama
Na mama, kwa sababu alinichukua mimba yangu ilikuwa katika hatiani, alinichukua mimba nje ya ndoa, vitu kama hizo. Lakini verse 3 amesemaje? Makosa ni ya nani?
yake.
Dhambi ni ya nani?
Yake.
So haikutokana kwa sababu yeye amepatikana kama mtoto wa nje, ama mama alipatikana mimba alipata kwa njia maybe amesaa kwa mjomba, amesaa kwa shangaa, unaelewa familia. Nje mtoto ambaye amesaliwa kwenye familia huwa wanausa sijui nini na nini. Sasa mtoto anaweza akasema kweli mimi mama yangu alinichukua mimba hatiani, alinisaa kwenye mtu wa familia, ama nilisaa mtoto kwa baba yangu mwenyewe, vitu kama hizo. Lakini Daudi hamaanishi makosa yametokana kwa kusaliwa kwake. Makosa anasema ni yake mwenyewe. Kwanza ametangulia kwa kusema makosa ilikuwa makosa ni yake. Ukifuatilia sana katika vitabu vya historia, ukifuatilia kwa vitabu vya historia inasemekana kwamba Daudi akisaliwa mama yake hawakuwa pamoja na Daudi. Yaani hawakuwa wanaishi pamoja, ni kama yani maybe ulikuwa na bibi mkakosana, alafu akaenda, lakini akafanyaje? Bibi akatoka. Unajua mnaweza achana kidogo, haina maana mkiachana kidogo uende utoke nje. Naweza achana kidogo na watu wanarudiana, si kama unanielewa. So inasemekana Daudi akisaliwa mama na baba yake hawakuwa wanaishi pamoja Daudi akisaliwa. Ingawaje amesema makosa na dhambi ilikuwa ni nini? Ni yake. Verse 3. Hajasema makosa ya Adamu wala ya baba wala ya mama. So mtu anahesabiwa kuwa mwenye dhambi kwa makosa yake mwenyewe. Haleluya. Yaani anaposema tazama mimi niliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Inasemekana kuna uwezekano mkubwa kwamba mama yake hawakuwa pamoja saa hiyo, hawakuwa pamoja na baba, ila hali ya kutengana kiasi na jamaa katokea. Lakini hiyo haina maana dhambi ilitoka kwa wazazi. So Daudi alikataa kwamba yeye hakuna kitu cha ukoo kinamfuata. Alikataa laana za ukoo. So katika Yesu hakuna laana za ukoo. So Daudi ni mtu ambaye aliishi katika imani. So Daudi amedhihirisha dhambi si ya kurithi na hajarithi chochote ambacho kimetokana na yeye kusaliwa kwake. Hajarithi kitu kutoka kwa wazazi. So haturithi chochote kutoka kwa wazazi kwa namna ya makosa. Mzazi anafaa kuridhisha wewe kilicho chema. Maandiko yanasema mzazi mzuri huwa anaridhisha watoto wake mambo mazuri. So Ezekiel chapter 18 1 1 mpaka 4, alafu utaruka usome 20. Tunaweza harakishiwa kidogo wenye amefika pale. Ezekiel chapter 18. Ezekiel chapter 18 inasemaje? 1 mpaka 4, alafu utashuka usome 20. Nasemaje?
Neno la Bwana
Ezekiel.
Soma, very good. Soma, very good. Mpe kipaza sauti hapa asome.
Neno la Bwana likanijia tena kusema, je, maana yake ni nini hata mkatumia methali hii katika Israeli, mkisema, baba wamekula zabibu mbichi, nao watoto wakatiwa ngazi la neno?
Kanzi, yani ni kama kusema baba ametenda dhambi alafu matokeo ikatokea kwa watoto wake kwa sababu ya dhambi alizozitenda baba.
Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kuitumia tena methali hii katika Israeli.
Niishie.
Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa.
So hakuna nabii anaambiwa atabiri kwamba Waisraeli walikuwa wanasema kwamba yaani mababu wakatenda dhambi ikaandama watoto. Haleluya. So huo msemo ulikuwa kwa taifa la Israeli. Sana anaambiwa atabiri kwamba roho itendao dhambi ndio itakaofanya nini? Itakao kufa. Si baba atende dhambi alafu wewe ukufe kwa dhambi za kupitia baba yako, hapana. Wewe ukitenda dhambi unakufa. Maanake kutenda dhambi ni kukataa kuamini kile ambacho Kristo amefanya nini? Amefanya, kukataa kuamini Kristo. Verse 20 inasemaje?
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayofanya nini? Kufa.
Itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake,
So mwana hawezi chukua uovu wa baba yake.
wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
Yeah. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Yake uovu wake utakuwa juu yake.
Kila mtu aubebe mzigo wake, lakini si waamini. Waamini hawana dhambi kwa sababu wametakaswa na Kristo anakaa ndani yao. Haleluya. So hakuna cha kusema baba anarithi mambo ya watoto na watoto wanarithi mambo ya baba. Msemo mbaya kwa taifa la Israeli. Mungu akawarekebisha. Waefeso 2:1. So Mungu aliwakemea Waisraeli kutumia mithali hiyo. Tunaona mtu atakufa kwa uovu wake mwenyewe, si kwa uovu wa mwingine. Waefeso 2:1.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
Mulikuwa wafu sababu ya nini?
Dhambi zenu.
Kwa sababu ya makosa
Na dhambi zenu.
So makosa na dhambi zenu.
Ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu.
Hebu ngoja kidogo. Ni Waefeso 2:1. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. So mtu ambaye hachaamini Injili, hachaamini Kristo, manake usiangalishe hiyo huku kwanza. Hachaamini Injili manake amekufa tayari. Haleluya. So hata sisi kabla hatujaokoka, usimsaidie mama kufungua Waefeso 2:1. Hata sisi kabla hatujaokoka tulikuwa tumekufa katika dhambi na makosa yetu wenyewe. Haleluya. Si ya mtu mwingine. So tuliingiaje katika dhambi? Hebu tuliingiaje katika dhambi? Anasema ambazo mulisiendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. So mtu anaingiaje katika dhambi? Anaingia kwa dhambi kwa kufuata kawaida ya nini? Ya ulimwengu huu. Ulimwengu hiyo ni sima hiyo kwanza. Inapiga ikiangalia kwa nini inapiga kelele. Ulimwengu tuliona Paulo anaonyesha ulimwengu ambao ni shughuli za wanadamu. Haleluya. Yaani tulisiendea kawaida hizo, tulihika, tulitembea katika kielelezo ambacho kiliwekwa na Adamu cha kutokuamini, kudhihirisha mwenendo, matendo yasiyofaa mbele za Bwana. Shughuli zetu, activities tulifuata zisizofaa. So anasema tulifuata kawaida ulimwengu huu, si ulimwengu wa dunia huu. Hii dunia haina ubaya wowote. Hii dunia ni matokeo ya wanadamu. Wewe ndio umechenga hizi mabara, tunachenga mabarabara, makorofa, si sisi tunachenga. Hata wewe kuna zile umechenga korofa, tuna fundi hapo.
Si ni kweli? Penye ulijenga ghorofa ilikuweko, wakati uliweka ndio ikakuweko. So ni Mungu alijenga. Hii vile inakaa hivi ni matokeo yetu wenyewe. Hii barabara Mungu hajui kama iko hapa, maana si aliweka. Sisi ndio tunajua. Haleluya. Mungu anajua mambo ambayo yako kwenye roho zetu. Haleluya. Ndani ya roho, ndani ya Kristo. Haleluya.
Na hivyo tu hazikuwepo. Soma enda kwa archives. 1980s hapa hakukuwa na barabara, hakukuwa na nyumba.
Alafu
Ilikuwa kichaka.
hata hiyo highway unaona Kangemi hiyo highway hiyo haichakuanga hiyo. Maana Mungu hajui kama Mungu anajua vizuri asikuwa. Wewe ndio matokeo hiyo. Hiyo barabara ni matokeo yetu sisi wanadamu. Haleluya. Sasa mtu anaingiaje katika dhambi? Kusiendea samani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga. Mfalme wa uwezo wa anga ni roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Wana wa kuasi ni wale ambao waamini. Maanake dhambi inaingiaje ndani ya mtu? Mtu narudianga na kurudianga. Mtoto akisaliwa hana dhambi. Mtoto anakuwa, mama anamlea, baba anamlea hivyo hivyo. Mtoto anafika mahali ambapo anaweza kufanya maamuzi. Haleluya. Huyu ni mtoto wetu huyu. Mama, huyu mtoto ni wetu huyu. Sasa hii ni mkubwa. Sasa hii unasikia injili inakaa sawa sawa. Mimi siwezi jua kama anaamini tunachokifundisha, si kweli? Yeye ndiye anajua kama anaamini. Maana unaweza kuwa tu unakaa hapa lakini unasema mimi naendanga tu kwa sababu mama na baba ni watu wa Mungu, wako kanisani, sasa tafanyaje? So sitaki niwakwase. Unaelewa? Sitaki kuwakwasa wazazi wangu, lakini ile siku
Natoka kwa mikono yao.
watajionea. Sasa kumbe yeye alikuwa ndio amefika mtu wa kubainisha. So anakuja kanisani, anafundishwa vizuri mpaka anaona Yesu vile anavyotenda kazi. Lakini anasema uamuzi ni wangu.
Maisha ni yangu.
Maisha ni yangu.
Shughulika na ya
Kila saa Yesu Yesu. Unajua anasemaje moyoni? Kila saa Yesu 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 Yesu.
shughulika na ya kwako.
Yesu ni chakula wewe? Ni sima.
Hapangwingwi.
Hapangwingwi yeye. Sasa wakati ukitaka kujua huyu mtoto alisikia na akafuata kielelezo chetu watu wa Mungu, ni wakati atatoka kwetu. Maana huyu hajaamua kutoka. Maana kuna wale wanatokanga mapema, kuna tu watoto wanatoka mapema, anajitambulisha tu mapema, mimi hiyo na vitu zenu za Mungu. Na tena ukiwafuata utasikia wanasema wazazi wangu wanakuanga funny. Wao busi wao mimi niliwakatasanga tu mapema wasikiangi. Yaani jamaa kila saa Mungu. Mnataka kwenda kulala unasikia tuombe. Chakula inaletwa tuombe. Sijui nini. Mtu anakonjeka badala waende wampe tu dawa, wanasema tumuombe. Vitu gani sasa? Kwani Yesu ni nani? Huyu Yesu ni nani? Mimi naishi hivi na maisha yangu hivi, mtu atanitishia mimi? Sasa wakati anatoka kwetu tutajua kama aliamini Injili. Maana kama aliamini Injili, hakuna vile huyu mtoto anaweza enda na akaenda maybe aenda kwa Uislamu ama kwa Ubudha, dini ambayo imemkataa Kristo. Itakuwa ngumu. Na pia hawezi toka kwetu alafu ajikute anafanya maana ona, unaona anasema kusiendea samani za nini? Kusiendea samani, kuifuata kawaida ulimwengu, kwa kufuata mfalme wa anga, roho yule atendaye kazi. Manake roho yule mchafu anatenda kazi katika wana wa kuasi wasioamini. Sasa yeye kuna akitoka kwetu, manake sasa alikuwa amefunikwa tu kwa sababu anaogopa. Sasa ako freedom sasa. Anasemaje? Hapa kuna Injili. Injili imebebwa na watu wa Mungu, sawa? Na hapa kwingine kuna watu wa kawaida walio na mambo ya ulimwengu huu, yani zile shughuli kutokana zile shughuli ambazo Adamu amefanya kama kielelezo. Sasa yeye anaangalia anasema, hii ya Mungu hii inafungia watu muda. Unakaa kanisani, wewe sifanye shughuli zako, unachelewa sana. Mimi nitafuata hawa jamaa. So atakuwa anaiga vitu ambavyo anaviona wengine wakivifanya. Haleluya. Ataiga watu wa kutokuamini. So akianza ataiga, atafuata kielelezo chao. So ataambatana na wao, alafu ukimtajia mambo ya Mungu Mpaka unajiuliza, bwana, huyu ameshaokoka kweli? Huyu jamaa alikuwa, huyu msichana alikuwa kanisani huyu. So ukimwendea atakwambiaje? Kuna mtu alisema mtoto alitaka kuchapwa mahali kama ameketi, si aliambiwa simame sijui. Mtoto akasimama akasema nimesimama hivi lakini bado nimekaa. Si unanielewa? Leo unaambia mtoto simama. Sasa hataki. Lakini anataka tu kwa sababu uachane na yeye. Atasimama. Lakini anakuambia mama, nimesimama tu. Lakini moyoni ni bado nimekaa. Huyo mtoto anakuambia amesimama kwa nje lakini kwa ndani hajafanya maamuzi. Haleluya. So maamuzi ya kuamini Injili, kufuata Injili yanafanywa na mtu binafsi. Kusikia Injili lazima kuna watu utawafuata, kutosikia Injili lazima kuna watu utawafuata. Haleluya. Huwezi tu automatically kufika mahali pap. Lazima kuna ushawishi mara mbili. Hapa wainjili wanatumwa kwako, wanakuja. Huku kuna wale ambao roho mchafu wanafanya kazi ndani yao, wanakuja. So unakuwa una njia ngapi? Mbili zimesimama mbele yako. Wewe ufanye uamuzi. Utawafuata watu wa Mungu ama utafuata wale ambao wamepepwa ndani yao, wamepepa roho ya kuasi, roho ya ile roho shetani ndani yao. Haleluya. Haleluya. So anasema ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu tulipoyatimiza mapenzi ya mwili, na ya nini? Na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Haleluya. So mauti ililetwa kwa sababu ya dhambi na maovu. Mauti ililetwa kwa sababu ya dhambi na maovu. So amesema kwa sababu ya maovu yenu, hakusema kwa sababu ya maovu ya Adamu wala dhambi za Adamu. So kuna mambo ulikuwa umefanya alafu inazaa makosa. Kuna mambo na unakuwa umeyafanya alafu yanazaa makosa, alafu makosa yale yanaleta mauti ndani yako. Mstari wa pili anasema tukimaliza, ambao mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida. So anasema zamani, neno kawaida. Anasema hiyo Waefeso 2:2, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida. Kawaida, kuna neno kawaida ya ulimwengu. Ulimwengu hapa pia ni matendo ama shughuli au activities za wanadamu. Si ulimwengu wa dunia hii. Si ulimwengu dunia hii ya mchanga huu unaoonekana, hapana. Si mawinguni, ni dunia, activities, matendo, shughuli za wanadamu. So walifuata mwenendo wake, walifuata mwenendo usiofaa. Hivyo ni sisi kujianika, hivyo ni sisi kujianika, ni sisi kujianika katika vitendo vya wengine vinavyofanya tuwe wenye dhambi. Mtu anakuwa anajianika katika vitendo vya mwingine, anajitambulisha katika vitendo vya mwingine. So mtu hazaliwi na dhambi, bali anajianika katika vitendo vya mwingine ambaye hajaamini, hajakubaliana na habari za Mungu. So mtu anakuwa mwenye dhambi kwa sababu amefuata ushawishi wa matendo ya watu wengine. Mtu anakuwa mwenye dhambi, mtu anakuwa mwenye dhambi kwa sababu amefuata ushawishi wa matendo ya watu wengine. Mtu anakuwa mwenye dhambi kwa sababu, mtu anakuwa mwenye dhambi kwa sababu amefuata ushawishi wa matendo ya watu wengine. Mstari wa 3 wa Efeso hiyo 2 anasema ambao zamani sisi sote nasi tulienenda, anasema ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao. Tunaona tulifuata, tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu. So ukiendelea kusoma anamaanisha kwamba hata sisi tulifuata, tulifuata, tulifuata. Sisi sote tulienenda, tuliendelea, yani tulienenda, yani ni wale ambao tuliendelea ama tulienenda. Tulienenda. Sio dunia hii, si dunia hii ama sio dunia yote. Ni watu ambao wamekuwa wamechagua kuenenda ama kufuata mwenendo wa watu ambao wanatembea katika shughuli za dunia, shughuli ambazo ni za dhambi, matendo ya dhambi. So dhambi ni ushawishi unaojifanya nini?
Yaani dhambi ni ushawishi unaotokea ndani. Dhambi ni ushawishi unaotokea ndani yako, ni ushawishi unaotokea ndani ya moyo wa mwanadamu. So mtu ambaye ni mwenye dhambi anaelekea au kuelekezwa kwa mambo ya mwili. Mtu ambaye ni mwenye dhambi, mtu ambaye ni mwenye dhambi anaelekea au anaelekezwa kwa mambo ya mwili. Tabia yako au asili yako inakuwa ya mtoto wa hasira, inakuwa mtoto wa hasira. Tunakuwa watoto wa hasira kwa sababu tumefuata mambo ya wengine. Mtu ambaye ni mwenye dhambi anafanya nini? Anaelekeza nia yake katika tamaa za mwili. Mtu ambaye ni mwenye dhambi anaelekeza nia yake katika tamaa za mwili. So tunaweza tukasema Adamu alifanya nini? Aliweka kielelezo cha mambo maovu. Sasa wengine wakaja wakafuata hayo, wakaja wakafuata hayo. So kuna mambo uliyaona ukafuata ukawa mwenye dhambi. Kuna mambo uliyaona kabisa ukayafuata ukawa mwenye dhambi. So dhambi ni matokeo ya ushawishi wa matendo ya watu wengine. Dhambi ni matokeo ya ushawishi ama kushawishiwa na matendo ya watu wengine. Hivyo unafuata kielelezo na kuelekezwa na wengine. Unaelekea katika hizo tamaa za mambo ya mwili, kwa matendo ya mwili. So tulipozaliwa kuna mambo tuliona na tukafuata. Tulipozaliwa kuna mambo tuliona na tukafuata, tukaingia katika dhambi. Na mambo yale mwanzilishi tulimuona alikuwa ni Adamu. Aliweka msingi wake. Mambo yale aliyoweka msingi ni Adamu. So tulipozaliwa kuna mambo tuliona na kufuata, tukaingia katika dhambi, na mambo yale mwanzilishi aliyeweka msingi wake ni Adamu. Maana mwanzilishi wa ubaya wote hapa duniani anaitwa Adamu. Nafikiri leo tamalizia pale, takuja na part 5. Takuja na part 5.